Wasikilizaji wetu, karibuni sana katika somo la leo. Ni matumaini yetu kwamba mko katika hali nzuri na mnaendelea vizuri. Katika video hii ya leo tutakuwa tunaangalia kile kitabu Bembea ya Maisha. Tunazama katika kuangalia mbinu za lugha na tunalo swali hapa ambalo tunataka tulijibu. Ukiletewa swali uambiwe eleza jinsi mwandishi wa tamthilia Bembea ya Maisha alivyofanikiwa katika kutumia mbinu ya majazi, alafu upewe alama 10. Acha nirudie swali, eleza jinsi ambavyo mwandishi wa Bembea ya Maisha alivyofanikiwa katika kutumia mbinu ya majazi katika kazi yake, upewe alama 10 ama alama 20 kulingana na swali. Kwa hivyo hili swali ndilo tutakuwa tunalijibu katika video hii, na tunakuuliza utazame video hii hadi mwisho. Kama ni wakati wako wa kwanza, tafadhali bonyeza alama ya subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Kwa wale ambao ni subscribers wetu, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa sababu hii chaneli unaona imeendelea kukua sana kwa sababu yenu. Basi turudi katika kuangalia lile swali ama jinsi ambavyo mwandishi alifanikiwa katika kutumia mbinu ya majazi katika kitabu Bembea ya Maisha. Basi tutaanza kwa kuangalia majazi ni nini. Majazi ni mbinu ambayo mwandishi hutumia ama hutumia kwa kuwapa wahusika majina kulingana na matendo ama kulingana na tabia zao. Utapata kwamba mbinu hii imetumika sana katika kile kitabu. Kama kwa mfano kuna mhusika ambaye anaitwa Mbuju. Lile neno Mbuju utapata kwamba ni majazi kwa sababu Mbuju ni jina ambalo ni la nyoka. Nyoka ambaye ni mwenye sumu, lakini ile sumu huondolewa kwa kusafishwa. Kwa hiyo utapata kwamba yule mhusika Mbuju alikuwa na tabia mbaya sana kwa sababu alikuwa na ukali. Ukali wakati ambapo Neema alikuwa anataka asaidie familia yao. Na utapata kwamba kwa mfano anaonekana kuwa na ukali kwa mambo ya kusaidia Neema katika matibabu ya mama mkwe, yaani Sara. Lakini utapata kwamba baada ya yule Sara kuzungumza naye, baada ya kumshawishi kwa muda, yule Mbuju alimaliza ule ukali ama ule ukali ulitoweka, alafu ukali huo unamuondokea ama unaondoka, na kisha anamsaidia yule Neema, anamwambia kwamba atamsaidia katika kulipa gharama ya matibabu ya mama yake. Haya utayapata ukurasa wa 40 na ukurasa wa 41. Anamwambia kwamba atampiga njeki. Hapo ndio tunapata yale maneno yakitumika ama lile neno likitumika Buju, ama maana yake jinsi ambavyo limetumika kimajazi. Kuna neno la pili limetumika kimajazi, lile neno la Neema. Utapata kwamba neno Neema ni la kimajazi kwa sababu neno Neema linamaanisha kufanikiwa ama kustawi ama maisha kuwa mazuri. Utapata kwamba mwandishi amempa Neema lile jina kutokana na sifa za kustawi kwa degree mbili. Yule mtoto amepata degree mbili na kushughulikia maisha ya familia yake. Amefanikiwa hadi anaweza akajikimu kimaisha yake yeye mwenyewe na pia kushughulikia familia yake. Amepata degree mbili. Na utapata kwamba yale mafanikio na kule kusaidia familia yake. Neno Neema linathibitishwa kuwa ni neno la kimajazi. Pia utapata kwamba ile jamii ya Yona na Sara ilikuwa na matatizo. Yale matatizo yamekuja kutatuliwa na huyu mtoto Neema. Kwa hivyo ile familia imefanikiwa. Pia utapata kwamba yule Neema amefanikiwa mpaka anamlipia dada yake karo katika hadi akafika chuo kikuu. Kwa ufupi tunasema kwamba Neema amefanikiwa kwa kiasi kikubwa maishani hadi ameweza kufanikisha ama ameleta neema, ameleta ustawi, ameleta mafanikio katika ile familia yao ilikuwa imepata matatizo ama ilikuwa na matatizo mengi. Jina la tatu ambalo ni la kimajazi ni lile jina la Sara. Neno Sara linamaanisha kwamba kutapakaa ama kutapakaa kwa kitu. Utapata kwamba mhusika Sara amepewa jina hili kutokana na namna alivyosemwa pale kijijini na wanajamii. Alitapakaa kila mahali. Watu walikuwa wanamsema kila wakati, jinsi ambavyo ni mgonjwa, jinsi ambavyo hajapata mtoto, jinsi ambavyo walikaa sana bila kupata watoto, jinsi ambavyo hawakupata mtoto wa kike, jinsi ambavyo baada ya kukaa sana hawakufanikiwa kupata mtoto wa kiume. Na kwa hivyo utapata kwamba alitapakaa pale kijijini, alitapakaa pale akisemwa sana, neno lake lilienea sana, wanajamii walilieneza kila mahali. Alisemwa sana na kutukanwa kwa kuwa hakuwa na mtoto wa kiume. Hayo tunapata ukurasa wa 12 na 13. Anasemwa kote kote ikiwemo makanisani na magengeni. Anasemwa kila pahali kwa sababu hii mwandishi akampa lile jina, mhusika yule akampatia jina Sara, kutapakazwa ama kutapakaa. Jina lake limetapakaa kila pahali. Tumefika mwisho wa somo hili. Ni matumaini yetu kwamba umenufaika. Kama hujabonyeza subscribe, tafadhali tunakuuliza chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Kama pia kuna hoja nyingine ambazo hatujashughulikia katika video hii, tunakuuliza utuandikie hapo chini kwa comments. Tuandikie hapo kwa comments hoja angalau moja ama mbili kuonyesha jinsi ambavyo mwandishi wa kile kitabu Bembea ya Maisha amefanikiwa katika kuangazia katika kuandika, katika kutumia mbinu ya majazi, jinsi alivyofanikiwa katika kutumia mbinu ya majazi katika kazi yake. Pia kuna video nyinginezo kuhusiana na Bembea ya Maisha tumeweka hapa kuhusiana na wahusika, tumeangalia mtiririko wa matukio, tumeangalia maudhui na tumeangalia mambo wahusika na sifa zao. Tumeangalia mambo tofauti tofauti, hata maswali tumejibu mengi hapa. Na kwa hivyo wakati ambapo unataka kufanya marudio, rejelea.